Now, nisikilize kwa dakika mbili nikueleze jambo hili nataka kulifanya leo liko wapi. Andika kwa kifupi, kumiliki mataifa. Kumiliki nini? Hey, huku kuna kitu kitatoka kweli huku leo. Kumiliki. Unatakiwa ujue tunaposema kumiliki mataifa, lazima kwanza ufahamu mmiliki mkuu wa mataifa ni nini? Ni nani? Na mataifa yanayozungumzwa hapa, Biblia ya Kiswahili haitofautishi mataifa. Kuna mataifa aina mbili, nisikilize kwa makini. Biblia ya Kiswahili haitofautishi kulingana na uhaba wa maneno ya Kiswahili. Lakini vile vile Biblia ya Kiswahili kuna kitu na kikwepa pia kwenye Biblia ambacho kimezungumzwa maeneo machache. Maeneo machache sana yamezungumzwa. Na hicho kitu ndo sahihi. Tunaposema mataifa kwa Kiingereza wana maneno mawili wanatumia. Hata kwa Kiswahili yako mawili, ila moja halitumiki sana. Kwa Kiingereza tunaposema mataifa tunamaanisha namba moja nations. Lakini kwa Kiingereza tunaposema mataifa kwa lugha za Biblia tunamaanisha Gentiles. Gentiles. Sasa mataifa kwa mantiki ya nations ni nini? Na mataifa kwa mantiki ya Gentiles ni nini? Now, mataifa kama nations very simple, wote tunajua ni nchi mbalimbali ambazo zina utaifa. Maana sio kila nchi ni taifa. Kila nchi iliyo huru inajitegemea na kujiendesha ni taifa. So nchi zilizo huru zinazojiendesha ni mataifa. In short, nchi. Nations. Lakini tunaposema mataifa kama Gentiles, Gentiles. Who are the Gentiles? Gentiles ni wapagani, ambao Biblia ya Kiswahili haitumii sana hilo neno. Na wapagani ni nini kwa mujibu wa Biblia ya Kiingereza? I mean, yeah. Kwa mujibu wa Biblia, sorry. Wapagani ni nini? Wapagani ni nchi au watu. Tunatumia neno watu zaidi hapa. Ni watu walio nje ya taifa teule la Israeli ambao hawafuati, hawamwabudu Mungu wa Israeli. Ni wale walio nje ya mfumo wa maabudu ya Israeli na hawamwabudu Mungu wa Israeli. So in short, kama mtu amwabudu Mungu wa Israeli ni mpagani. Je, wewe ni mpagani kwa sababu uko nje ya Israeli? No. Wewe upagani wako unaisha unapomwamini Mungu wa Israeli. So term ya zamani waliposema wapagani walimaanisha mtu aliye nje ya Israeli ambaye anaabudu miungu mingine. Term ya sasa hivi ya mpagani ina tofauti. Tunaposema mpagani kwa sasa ni mtu ambaye hajaamini, hajaokoka, ambayo lugha nyingine tunaita wa mataifa. Wa mataifa. Kwa wa mataifa sometimes inamaanisha ambao hawajaokoka, watu ambao muamini Mungu. Lakini tuache yote hayo. Leo tunadili na mataifa kama nchi. So kumiliki mataifa, kinachokuja kichwani mwako ni nini? Nchi. Sasa nani mmiliki? Ni Mungu mwenyewe. Tutaenda haraka. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 17:26. Mungu ndiye anamiliki nchi. Naye alifanya kila taifa. Naye Mungu alifanya kila taifa la toka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Unajua tunaweza kusema wakoloni walituwekea mipaka. Yes, inawezekana tukasema hivyo kihistoria na kijiografia. Walikuja wakatuwekea jiografia makazi. Lakini mwanzoni aliye plani kwanza ni Mungu. So Biblia inasema Mungu ndiye aliweka nchi zote. Mungu ndiye aliziweka nchi zote, aliziweka Mungu. Tuseme mpaka hapo. Nchi zote aliziweka Mungu. Taja na nchi yako kama unaijua jina, sema aliiweka Mungu. Itaje jina. Zaburi 24:1. Nchi na vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. So kwa mantiki nyingine, maana yake taifa na wakazi wa taifa ni mali ya Bwana. Mataifa nayozungumza hapo unajua ni mataifa gani? Nchi. Ndio sababu sasa unapotaka kumiliki mataifa, halo, lazima muombe nani? Mmiliki wa mataifa. Umeelewa concept? Anayemiliki mataifa ni nani? Kwa hiyo ukitaka kumiliki mataifa unamuomba nani? Unamuomba mmiliki wa mataifa. Zaburi 2:8. Zaburi 2:8. Kwa hiyo visa ya kwanza unatakiwa umwambie Mungu. Na hii ndio problem ya watu wengi ambao mnatafuta visa. Mtu ukitaka kwenda kwenye nchi yoyote, mtu wa kwanza, no, nikisema mtu haikai. Wa kwanza kumuhusisha, kwa sababu sio mtu. Wa kwanza kumuhusisha ni Mungu. Ndiye anamiliki hiyo nchi, ndiye anaimiliki hiyo Nigeria, ndiye anamiliki hiyo Korea. Ndio maana maandiko yanasema sasa Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. So before hujaenda kufuatilia visa kwenye ubalozi, before hujaenda kwa watu wahamiaji, anzia kwa Mungu. Mungu ndiye ana nini? Mataifa. Mungu ndiye ana own nations zote. Now, nipe the same scripture NIV. So wale wote na habari njema, wale ambao mnatafuta kwenda mahali kwa sababu ambazo ni nzuri, unatakiwa uanze na Mungu. Before anza na Mungu, ambie Mungu, ninataka kwenda sehemu fulani, ni taifa lako. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, wewe ndio uliumba nchi ukaweka na makazi na watu wote walioko ndani, kwa mjibu wa Zaburi 24 ni mali yako, na hiyo nchi ni mali yako. Na Biblia inasema Zaburi 2:8, nikuombe, nimekuja kukuomba Bwana kwa sababu hii, ambazo sababu nakwambia baadaye. Now ask me, I will make the nations your inheritance and the ends of the earth your possession. New King James Version. Ask of me, I will give you the nations for your inheritance and the ends of the earth for your possession. Ask of me. Niulize, niombe. Njoo tusemezane, unataka kwenda wapi? Kwa madhumuni yapi? Ukafanye nini? Hii itakupunguzia ugumu wa kupenetrate kwenda mahali, kwa sababu unapoenda mahali ukiwa na mentality ni nchi ya Biden, ushanoa. Kwa hiyo ukitaka kwenda ukifikiria kwamba ni mtawala mkuu ni Mungu, taanza na Mungu. Ndio procedure za wanadamu zinafuata ambazo Mungu atazirahisisha. Naongea na mtu anyanyue mkono, mtu anataka kwenda nje, mtu anataka kwenda mbali, mtu anataka kwenda mataifa, iwe ni kibiashara au whatever. Nione mkono wako, sema ninaenda kwa sababu nimepata ruhusa kwa Mungu. Sema nimepata ruhusa kwa Mungu. Sasa, lakini kuna kitu ambacho natakiwa mkielewe. Mungu anazo namna mbili za kukuhusanisha wewe na mataifa. Wengi mnakazana na moja na sio kwa nini. Mungu ana namna mbili za kukuunganisha na mataifa. Nitataja zote afu tutaanza kuchambua moja baada nyingine. Namna ya kwanza ya Mungu kukuunganisha na mataifa ni ya wewe kusafiri kuyafuata hayo mataifa. Namna ya pili ni hayo mataifa kusafiri kukufuata wewe. Zote zinakuwa applied na zote nataka zitokee maishani mwako. Pande huu unaona kuna watu wengi wanaenda nje huu. Namna ziko ngapi? Namna ziko mbili. Ya kwanza, Mungu anakuunganisha mataifa kwa wewe kwenda kwenye haya mataifa, kwenda kwenye hizo nchi. Ya pili ni Mungu kuyaamuru haya mataifa ya kufuate. Tunaposema mataifa simply tunamaanisha raia, wale watu wa nchi ile, wakuu wa nchi hiyo, viongozi wa nchi hiyo, mali za nchi hiyo, rasilimali za nchi hiyo zinaweza nikakufuata uliko. Na tuanze ya kwanza ya kwenda. Marko 16:15. Andiko tunalijua Enendeni ulimwenguni mote. Sasa hili ni la kwenda. Akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Neno injili nishawaambia maana injili. Neno injili maana yake good news. Neno kuhubiri maana yake kutangaza, kuproclaim, kutangaza. Maana yake kama una habari njema ambayo Mungu amekupa, unatakiwa ukaitangaze. Na nimewambia watu wote tutangaze habari njema kwa staili moja. Kuna wengine wana habari njema juu ya teknolojia Mungu aliyokupa. Mungu amekupa technology ambayo unatakiwa ukaitangaze kwa watu wengine. That's your gospel. Kwa sababu gospel ni good news. Kuna wengine una product, una mazao ambayo inahitajika sehemu fulani, unaweza kwenda ukayatangaza. Neno kutangaza kibiashara hatuiti kutangaza, tunaita marketing. Unaweza kwenda kuyafanyia marketing nje. To proclaim, kutangaza. That's your good news. Wengine wana Biblia, neno la Mungu, kwenda kuambia watu juu ya ukubwa wa Mungu. Hiyo inaitwa nayo kutangaza. Unatangaza ulicho nacho ambacho ni good news kwao, ambacho kikipeleka kinaleta furaha kwao, uponyaji kwao, ukombozi, utatuzi. So namna ya kwanza ya kuunganisha mataifa ni wewe kwa kwenda. Sema imeandikwa, enendeni. Siwasikii. Sema imeandikwa. Sema imeandikwa, enendeni. Na unapokuwa unaenda hapa sasa ndio mnisikize kwa makini. Why watu wengi mnapata shida kuingia kwenye nchi za watu? Why mnapata resistance? Wangapi wanasikiza na wapo ufumbuzi hapa? Wao shida mnasafiri kisiasa na kibiashara sana. You see, wewe unaangalia tu sheria za ile nchi unaanza kuapply kwenda. No, no, no. Anza kwenye roho. Now problem iko hapa ambayo natakiwa muione. Yesu aliwahi kuwatuma wanafunzi. Akasema nataka mwende kila kona ya dunia, lakini hamwezi kwenda hivi hivi. I must give you power.
Why? Hapa msikize sasa. Msikize na ufunulivu ambao mjui. Kila nchi ina principalities. Kila nchi ina falme na mamlaka zinazotawala. Na ndio maana Daniel wakati anaomba alikutana na upinzani kwenye anga la nchi ya Umedi na Uajemi. Zile nchi hazikuruhusu Daniel apenye. Na sio tu Daniel, hata malaika wa Daniel alizuiliwa. Imagine malaika alizuiliwa. Wewe kuzuiliwa visa ni very simple. Malaika alizuiwa asipite kwenye anga la Umedi na Uajemi. Malaika. Daniel amemwomba Mungu majuma matatu akidhani Mungu hajasikia. Kumbe tangu siku ya kwanza alipoanza maombi, maandiko yanasema malaika Gabriel alitumwa kutoka mbinguni akiwa na majibu ya Daniel. Lakini Biblia inasema kulikuwa na farume na mamlaka katika ulimwengu wa roho zikamkamata malaika Gabriel, hakushuka chini kwenye anga la Umedi na Uajemi. Hapo wanataka kuchukua tu ndege kirahisi upande kwenye nchi za watu. Kama una jambo fulani la kimungu, kama una jambo fulani, yale mapepo lazima yazuie. Unataka kufanya nini hapo? Wengine wanataka ufuate masharti yao. Leo wewe ukitaka kufanya jambo, kwa mfano unasema nataka kuingia nchi fulani kwa sababu nataka kuelimisha vijana ushoga. Very simple, unapita baadhi ya mataifa. Lakini unataka kuleta agenda nyingine, unataka kujua ni agenda gani, utapata resistance. So Daniel akazuiwa na taifa la Umedi na Uajemi. Majibu, malaika alipita kote, kama ni ndege tuseme, ikapita anga zote, ilipofika pale ikapigwa radio call, uruhusiwi kupita juu ya anga hili. Na mnajua kuna sheria za anga. Nchi ikisema usipite juu ya anga hii uwezo, ukipita wanatungua. So aliyetakiwa kuleta majibu ni malaika. Alizuiwa kwenye anga la Umedi na Uajemi. So Yesu wakati anatuma wanafunzi alijua kuna mahali hawezi kupenya, kuna nchi hawaendi. Akasema no, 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 before mjaenda, weka Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Wapi? Mtaanzia Yerusalemu. Mkimaliza Yerusalemu nendeni Uyahudi wote. Mkimaliza Uyahudi wote mwende Samaria. Mkitoka Samaria hata mwisho wa nchi. Lakini mtaji ni nini? So you are powerless. Unataka kuingia mahali ambapo ulimwengu wa roho unasema no, asiende. Unaweza kuzuia hadi kwenda kusoma, ukazuiwa kabisa. Jitihada zote za kwenda kusoma China tu hapo, India tu hapo. Nimekuona wengine wanatafuta jitihada za kwenda matibabu, wapi? Na sio lazima ukose visa ndugu zangu. Mwingine hela, no money. Usiwaze tu visa, hela hakuna. Unazuiwa kila mahali. Mwingine hela ipo, visa kapata, ugonjwa, huwezi kwenda tena. Kuna nguvu fulani huwa ambayo hairuhusu fulani aingie kwenye nchi yao. Na ndio maana ukitaka ujue shida hamko kiroho. Watu wengi hapa. Ingia kwenye nchi yoyote, hata jinsi unavyofeel huwa ina change. Usipokuwa makini unaingia sasa kwenye anga la hiyo nchi, unatoka ukiwa hoi, unatoka ukiwa umeshambuliwa. Nchi yoyote ina atmosphere yake, you have to be very careful. Okay, wanaambia apostle, kwa nini Yesu alisema nguvu? Yesu mwenyewe anaelewa. Yesu wakati yuko duniani aliwahi kwenda nje ya nchi mara mbili tu. Yesu aliwahi kuacha nchi yake mara mbili. Mara ya kwanza Yesu alipoondoka na alipokuwa mtoto mdogo akakimbizwa Misri. Mara ya pili unajua Yesu akaja akaendelea kuhubiri, akahubiri, akahubiri, akahubiri. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, nataka tuvuke ashakapaya. Nataka tuvuke twende ng'ambo ya pili ya ziwa. Ili ziwa lilikuwa linaitwa ziwa Gennesaret, ambalo lilikuwa lina sifa ya kuwa na ziwa, yapo maziwa yanayoona hivyo duniani, ambao lina sifa ya kuwa ziwa, yani a lake, na at the same time ina sifa ya kuwa bahari, yani ocean or a sea. So kulikuwa na bahari inaitwa bahari ya Galilaya. Ukiita bahari unaitamka Galilaya. Ukilita ziwa unalita ziwa la Gennesaret. Hiyo hiyo. So Yesu anataka kuvuka bahari ya Galilaya au ziwa Gennesaret aende ng'ambo ya pili ambayo hajawahi kwenda. Alikuwa anahubiria upande mmoja huku Kapernaumu, wapi huku kote upande mmoja, huku kote upande wa Yerusalemu ni upande mmoja, huku Nazareti ni upande mmoja, ni upande mmoja tu. Siku moja akasema no, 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 no. Hebu tuvuke hii bahari, tuvuke hii ziwa, twende ng'ambo ya pili. The moment alipoleta hiyo topic, walipofika ziwani katikati, upepo kaja wote ili wafe. You can be okay. You know, the moment ukisema I want to go to Japan, hela yako unashangaa inaondoka. Kwa sababu principalities za Japan zisipokubali, au mapepo yanayokuinda wewe yakikonsati mapepo ya Japan kwamba huyu jamaa anataka breakthrough, anakuja kwenu, stop. You'll be in trouble. Not only that, unaweza kuruhusiwa pia kwenda kule, lakini kule ukaribikiwa. Tunao watu wengi wanaishi nje mkifikiri they are doing good, wanaombaomba kule. So sikufundishe tu kwamba uwe na uwezo wa kwenda, lakini unapoenda unapata nini? Ile anga litakuruhusu.
Kwa sababu kuna kwenda na anga likakuzuia usifanye chochote. Oh, unaongea na watu hapa. So Yesu aliposema tuvuke ng'ambo ya pili, tuvuke, problem ikaanza. Biblia inasema wakiwa katikati ya ziwa pakaja na upepo mkali. Biblia inasema wakataka kuzama, wakaanza kupiga kelele, Mwalimu tunakufa, Rabi tunakufa, Rabi tunakufa. Sasa Yesu akatuliza upepo. Na mimi namuomba Mungu, ikiwa umeanza safari ya kwenda nchi yoyote, kuna upepo umetumwa utulizwe kwa jina la Yesu aliye hai. Unafikiri ishi hapa? Uliishia hapo? Walipovuka tu, ukitaka ujue shetani alivyo, walipovuka ile ng'ambo, kwa lugha nyingine walipoingia, Biblia inasema wakaingia nchi ya Wagerasi, meaning haikuwa nchi yao. So walipotoka wakaenda kwenye nchi ya Wagerasi, nchi nyingine. Huko walikotoka inaitwa nchi ya Uyahudi. So walipotoka nchi ya Uyahudi wakaingia nchi ya wenyeji wakaitwa Wagerasi. Walipofika tu wakutana na mtu mmoja kichaa mwenye mapepo, anaishi makaburini. Sifa zake sasa. So sio issue kwamba oh, nimetoboa nimeenda Canada, utakutana na nani? Unakutana na principalities gani? Sio issue kwamba oh, nimepata scholarship sasa naenda kusoma Korea. Sawa, utakutana na nini? Am I helping somebody here? Sasa utakuwa na watoto wengi, una majina huko nje huko, wanakuja na bangi tu. Watoto wanakaa huko wanakuja wakiwa shoga. Principalities za ile nchi. Unapeleka watoto kwenye nchi but uombi. Unawapeleka unawakabidhi tu. Wanakutana na zile principalities za ile nchi zinawatawala. So Yesu anaingia anasema okay, tulikuzuia baharini ukatushinda. Tulikutumia upepo ukatushinda. Sasa umekuja hapa. Akakutana na Mgerasi. Biblia inasema mtu mmoja alikuwa na pepo. Yesu akamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni jeshi. Neno jeshi maana yake legion. Legion, sema legion. Legion maana yake ni vikosi katika lugha ya Kiitalia. Na wakamwambia sasa legion maana yake, Yesu akamwambia mna maana gani? Akasema tuko wengi. Sijajua wewe wamekuwekea pepo wangapi kuzuia. That's why unajaribu kuapply, unajaribu hili, unajaribu hili, unajaribu hili, nothing's happening. Unaenda kwenye biashara nchi hiyo unarudi mtupu. So Yesu akamwambia, wewe nani wewe? Akasema mimi naitwa jeshi. Maandiko yanasema Yesu akamkemea yule pepo. Alipomkemea yule pepo, maandiko yanasema akamwacha yule mtu. Yule mtu Biblia inasema alikuwa havai nguo, anaishi makaburini, wamemfunga minyororo kaikata. Imagine unaenda kwenye nchi ya watu alafu unakutana na that demon. Biblia inasema alikimbia na akawa anaishi makaburini kwa nguvu za yule pepo. Anaishi makaburini. Sasa kitu cha ajabu, mkitaka mnisikilize, nisikilize ndugu zangu. Yule mtu akamwambia Yesu, naomba niende na wewe. Ni mimi naomba niende na wewe, nisaidie, nimeteseka muda mrefu. Naomba niende na wewe. Yesu akamwambia hapana, hautaenda na mimi. Rudi kwa watu wako na kwa nchi yako, waeleze matendo makuu. Ukisoma Biblia kama tatupa mstari hapo, maandiko yanasema yule mtu akatoka akahubiri Dekapoli yote. Ule mji alikuwa anatoka, ile eneo palikuwa panaitwa Dekapoli au Decapolis. Decapolis ni neno la Kigiriki. Are you listening to me? Decapolis ni neno la Kigiriki ambalo lina maana ya 10. Dekapoli, 10, 10. So Decapolis maana yake ni miji 10. Okay. Meaning ile nchi ilikuwa na miji mingapi? 10. Na yule mtu Biblia inasema alipofunguliwa akaenda kuhubiri miji yote 10. Maana yake nini? Maana yake pepo wote wanaotawala nchi nzima na miji 10 walikuwa ndani ya mtu mmoja. So sasa anamwambia rudi ukafungue ile miji. Sasa ndo miji hiyo unaenda kufanya biashara, ndo miji hiyo unaenda kuhubiri, ndo miji hiyo unaenda kuolewa. So don't be excited. Leo tunaombea kwenda nje, unaenda nje kuje? Biblia inasema kabla mjaenda nanyi mtapokea nguvu kwanza, nanyi mtapokea nguvu. Mtaanzia Yerusalemu, mtaenda Uyahudi yote, mtaenda Samaria, alafu mwisho wa nchi. Nguvu kwanza, pia kelele, nguvu kwanza. Nyanyua mkono sema power. So don't be powerless. Usiende huko ukiwa powerless. Una neno la Mungu, una nguvu za Mungu. You don't fast. Before you visit any country, pray. Father, I'm visiting friends. Na kamata farume na mamlaka na tisha chini. Bana, ulimwengu na vijazavyo ni mali ya Bwana. Na ile friends ni mali yako. Biblia inasema kitabu kile cha Matendo ya Mitume ya kwamba wewe ndio uliumba wanadamu ukawekea mipaka ya makazi yao. Hata ile mipaka ya makazi uliweka wewe. Na kamata mipaka ile. Mashariki na kamata, kaskazini na kamata, kusini na kamata, magharibi na kamata. Na tisha nguvu ya uwezo wako. Nikitamka neno wasikie, nikiongea wasikie, nikifanya biashara waelewe. Nakataa nguvu za upinzani. In the name. Oh, ishakabaya. So that's how we pray. Wewe unaingia tu. Unashangaa unaenda trip ya kwanza, trip ya pili, trip ya tatu, mzigo wako bandarini taa, vikwazo vinatokea utoki. Unaenda nchi za watu ovyo ovyo. No, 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 no. Enendeni ulimwenguni wote. Sawa sawa na ile Marko 16 mstari wa 15. Enendeni ulimwenguni wote mkahubiri injili wapi? Kwa kila kiumbe. Alafu alipofufuka sasa Yesu, Kitabu cha Matendo ya Mitume, amewakusanya pale juu ya mlima Mizeituni. Karibia anapaa kwenda mbinguni, akawaambia no, no, no. Niliwaambiaje? Niliwaambia mwende ulimwenguni mkahubiri Injili, lakini kuna kitu sijawaambia, msiende bila nguvu. Sasa unatoka hapa unaenda kusoma. Angalia watoto wengi, vijana wengi wanaenda kusoma. Angalia wanavyorudi wakiwa machizi. Angalia behavior zao wanazo nazo. Panabaki na sifa. Yes, alisomea Singapore. Yes, alisomea Thailand. Yes, baada ya kurudi yukoje? Angalia alivyo. Kwa sababu kule kuna mamlaka nyingine ambayo mtoto ameenda pale hajafunikwa, hana nguvu ya kumsaidia. Unabaki tu kulijua mwanangu yuko mbali, anafanya nini huko mbali? Anaweza kuwa mbali lakini mbali na ufalme. Kuja na unga tu. Baba mmoja Marekani wa kizungu, mtoto wake ameenda kusoma. Na alipoenda kusoma wanakaa muda mrefu bila kuwarudisha kwa wazazi. Na I don't know ni nini, I don't know ni jeshi, mimi sijui. I don't know ni vitu gani. Lakini yule hawezi kuwa jeshi kwa tabia ile. Wameenda kusoma, nao baba anakuja kukutanishwa na mtoto, wali inaandaliwa party, wanasema mwanao amemaliza masomo, njoo mpokee mwanao. Baba amekaa pale, amealika watu kwa furaha, anakuja kumpokea mwanae. Anafika pale, anashangaa mwanae anarudi, anatembea, akamuona mwanae wa kike pale. Mwanao wa kike anatembea, baba kumjua kama ni mwanae. Wakamwambia, mbona umfurahii mwanao? Yule baba akauliza, mwanangu yupi? Wakamwambia huyo hapo. Akamwambia, uso mwanangu. Najua hujanielewa. Alienda ni mwanaume, akarudi ni mwanamke. Yule baba alilia. Akasema ni mwanangu. Na kwa sheria za kule uruhusiwi kumkatalia. Angemkatalia pale pale anakamatwa. Sababu ameingilia uhuru wa mwanae. Alilia sana yule baba wa kizungu, alilia yani machozi, yani unaona baba analia mpaka anatetemeka hivi. So unaweza kurejoice. Nimeona niwaambia haya kwa sababu nimewaambia naombea mataifa, kumiliki mataifa. Yeah! Lazima ujue mwanao muombee, mumeo anapoenda muombee, mke unapomwombea. Kuna mamlaka za utawala. Kuna wengine anga zimejaa ushoga. Kuna anga lingine limejaa ushirikina. Kuna nchi zinafundisha nao witchcraft, uchawi. So you must, I'm not scaring you. Lakini Biblia inasema tutaenda, tuta take over, tutatake mataifa, lakini lazima uende na nguvu, nguvu ya kutake over, kungoa. Biblia inasema nimekuweka leo juu ya mataifa. Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa. Umeona? Na nataka aweke juu ya mataifa leo. Na nataka Mungu ampe vikoba. Now, angalia leo nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kungoa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Ukishamaliza ili kujenga na kupanda. So uingie kwenye mataifa bila kubomoa. Am I teaching somebody here? So from now nikitegemea unaanza kuomba, Baba katika jina Yesu, nimeomba visa kwenda sehemu fulani, au nataka kwenda nchi fulani, au nategemea kupata hela kwenda sehemu fulani, na bomoa, naangusha chini, na haribu kila falme isiyokuwa kimungu, naweka chini. Nitakapotembea, nitakapoona wewe uone utukufu wa Mungu, wajifunze kutoka kwangu, wamuone Mungu aliye halisi, waone Mungu aliye. That must be your prayer. Wewe unaenda enda tu. So shida sio hazifanani. Mwingine ana shida ya visa atapata kirahisi, mwingine ana shida ya nauli, but shida itakuja kwenye kuishi kule. Na anamsaidia. Sasa hamu ya kwenda nje watu imeisha. Na ndio maana niliwaambia mjuzi, ukiona kuna kijana anaanza kuzalisha vipodozi, piga makofi humu ndani. Tandika kichwa, tandika. Hakuna kosa. Tandika. Unazalisha vipodozi, unaanza kuchukua vipodozi, wengine kuchukua vipodozi vya baba, vya dada, wengine vya mke wako. Vinaanza taratibu, vinaanza kubadilisha kucha. Kucha zinang'aa. Nyie wadada mnakosea. Nimegundua wanawake wengi sasa hivi mnaharibu waume zenu. Kuna vipodozi unaweka pale na mama yako anachukua. Hapo unasema kana kutoa, kana mtoko, kuna kana mtoaje? Eti mwanaume anataka kuwa soft. Unataka kuwa soft ili uwe laini kwa ajili ya nani? That's my question. Mwanaume anataka kuwa soft, laini kwa ajili ya nani? Mmenisikia swali langu. Mwanaume ubonyeke bonyeke kwa ajili ya nani? Unataka nani awe anabinya binya pale? A man must be a man, okay? Naongea na nyinyi wanaume, usipoitikia sikuelewi. So mimi natamani mwende nje, lakini nikifikiria hii kitu, oh. Unashangaa unakuja hapo unashuhudia, haleluya, Bwana Yesu ni mwema, Mungu amenisaidia, nimeenda Amerika. Oh, mwezi wa kwanza unaenda, wa pili ukirudi tunaanza kushangaa. So nimewapa ruhusa humu ndani. Ukiona mtu anaanza kung'ang'aa mwelewelewi, hata kama ni pastor, kula kichwa. Biblia haijasema usiende, imesema nikikuweka fanya hivi nini? Rudisha Yohana, rudisha Yeremia. Bomoa, angusha, haribu. Maana vile vitu usiende kujicontaminate navyo, vibomoe, demolish them.
Ni kwa Kiingereza. So ninawapa hii tahadhari kwa sababu Mungu atafungulia mlango leo. See, today I appoint you over nations. Umeona inayotajwa pale sio Gentiles, nations, nchi mbalimbali. And the kingdoms to uproot number 1, to tear down number 2, to destroy number 3, to overthrow number 4, to overthrow number 4. Alafu kishamaliza number 5, build, number 5, plant. Ndio amekuwa amesema Baba naenda katika mataifa. Baba naenda katika mataifa. Lakini huko nitakapofika, kilicho kibaya naangusha, napiga chini, naharibu, napanda tabia njema, napanda yaliyo mazuri katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu ametutuma twende huko ili tukasaidie. Ndio maana inaitwa good news. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili. Ndio hiyo. That's the good news now. Kwenda kuambia no, hiki sio sawa, kilicho sawa ni. Na huwezi kuzungumza kwa kusikia without authority. Aliyenielewa nyosha mkono, nasema nimekuelewa chief. Sauti yako isisikii, sema nimekuelewa chief. So lazima utakapotaka kwenda uende na nguvu. So ya kwanza, Mungu anakutanishaje na mataifa? Mungu anakutanishaje na nchi? Kwa wewe kwenda katika nchi hizo. Namna ya pili ni Mungu kuwatuma hao watu waje kwako wakiwa na habari njema au rasilimali kwa ajili yako. Hii nayo ni sawa. Si wote mtaenda, wengine mtafuatwa. Lakini mimi nataka zote, ufuatwe na uende. Na asema waje na mimi nitaenda. Isaya 55:5. Some wote, tazama 1 2 3. Tazama utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili ya mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. No. Kuna kitu hapa ambacho hakioni. Kwa nini watakuja kwako? Na ukitaka watu wa mataifa, okay, nchi mbalimbali waanze kuuliza huyu John ni nani? Tunapenda kumuona, tungependa kumfuata. Unatakiwa kuona kitu hiki. Sio power. Unatakiwa kuona kitu kinaitwa splendor, utukufu. Lazima uwe na kitu kinachovutia. Hey! Lazima uwe na glory. Kile kitu ambacho ni splendor, utukufu, kinachowaka, kinachopendeza, kinavutia, kitawafanya waje hadi kuja kuoa kwenu. You don't get it. Wamekamata watu wawili ambao wataolewa na wazungu huko. So lazima kiwepo kitu cha kuvutia ambacho kitawatoa watu mbali. Sio rahisi mtu atoke Urusi anakutafuta kwenu. Sio rahisi. Lakini mtu atatoka Urusi atasafiri. Atatoka Pakistan atakuja. Atatoka Mexico atakuja. Atatoka Peru atakuja. Atatoka Vietnam atakuja. Kwa sababu kuna sifa umeisikia. So kuna watu ambao aidha kwa ajili ya kuimba, aidha kwa ajili ya nini, aidha kwa ajili ya teknolojia yako, aidha kwa ajili ya kitu fulani, aidha kwa ajili ya IQ yako iliyo kubwa, itasikika habari kuna mtoto mmoja Tanzania, kuna mama mmoja Tanzania, kuna baba mmoja Tanzania, kuna kijana mmoja Tanzania. Hawatakuambia uende, wao wenyewe watakuja kukufuata wewe kwa sababu ya utukufu ulio juu ya kichwa chako. Sema haleluya.
Hallelujah.
So hii ni kile kitu ambacho Mungu ataweka juu yako, kinachoshine, kitakachokuinua. Asuviadakaso. I pray kila kipawa ulicho nacho, hicho kitu ulicho nacho kikawe cha tofauti, kivutie hadi nchi mbalimbali, kiwavutie marais, kiwavutie watu waje kwako.
Oh yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive.
In the name of Jesus Christ.
I receive. I receive it.
Do you know? Hey, wewe mjui Mungu wewe. Mungu apitii shule. Mungu apitii serikalini, wala apitii ofisini. Mungu ana njia zake bwana. Mungu anaweza kukupa kitu ambacho watu wakawa kuja kufanya tour. Wewe wenzako, hey! Hey! Sema siku moja ambapo ndege inatua pale uwanja wa ndege imejaa watalii wanaokuja kuniangalia mimi. That day is coming. Wengine Mungu atawapa skills. We are the Jesus nation.
Oh yes.
We are taking over somebody.
Oh yes.
Wengine mtapewa skills, utaunda kitu, utakiweka mahali fulani ambacho hakipo mahali kokote. Watu watatoka mbali kuja kuangalia, watatoka Norway, watatoka England kuja kuangalia hicho kitu.
Yes.
Somebody Pokea utukufu wa Bwana.
I receive it.
Okay, kama unielewi rudi kwenye andiko. Isaya 55 mstari wa 5. Tazama utaita taifa usilolijua. Maana yake wewe wenyewe huwajui, na sio tu wajui, na wenyewe hawakujui. Tazama utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia. Na Biblia inasema hivi, utafanyaje? Utaita. Wangapi wanataka kuita mataifa hapa? Mimi sipendagi wa Kristo ambao they are not practical. Unasoma andiko na liacha hivi. Biblia inasema ita, wewe uiti. Sasa umesoma andiko la nini? Biblia inasema nitaita. Unataka kuita Kenya, ite. Unaita South Africa, ite. Ikufuate. Neno kuita nchi haimaanishi kwamba nchi itahama itahamia kwako. Maana yake wale walio ndani ya nchi ndo hao watakuja kwako, aidha kibiashara, aidha kindoa. Naongea na mtu hapa. Lazima utaita nchi. Utaita. Neno usioijua sio kwamba usioijua jina. Maana yake ambao una interaction nayo, una uhusiano nayo. Rudisha andiko. Tazama utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia. Kwa sababu kuna sababu. Kwa sababu ya Bwana Mungu wako, kuna sababu tunatafuta. Kwa sababu ya Bwana Mungu wako, kwa ajili ya mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo unatakiwa umwambie Mungu kwamba nina kitu cha kipekee, nina jambo fulani. Iko wapi Argentina? Especially kwa mtu ambaye anafanya utalii, ana kampuni ya utalii. This is a very powerful prayer point. So hii ni prayer point kwa watu ambao wana miradi nchini, wana utalii, wana shule. Utakuwa na shule ambao watu watatoka Uganda kuja kusoma hapa. Mbona uamini? Pokea! Mungu atakupa, Mungu anakupa kitu. Hiki kinachozungumzwa hapa ni utukufu wa vitu, ni utukufu, muonekano, sifa, unakuwa famous, unakuwa na fame fulani ambao watu wanaitafuta. Imagine una hospitali ya ugonjwa fulani sugu ambao watu wanatoka hadi mbali kuja kwako. Watu wanatoka Sudan wanakuja kutibiwa kwako. It is possible kama unaamini, pokea. Mungu akupe uwezo na ability.
I receive.
I don't know imani, mna imani ndogo ndogo za namna gani? Isaya 60 kwanza mstari wa kwanza. Nataka ujue wanafuata nini kwako. Piga kelele. Mataifa watafuata nini kwangu? Sema kwa nguvu, mataifa watafuata nini kwangu? Kiufupi wanafuata nini? Utukufu wako. Na angalia. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanyaje? Imekuja. Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sasa kuna watu wawili. Huyu wa kwanza anaambia ondoka, ambayo ndio ile ya kwanza. Huyu anaondoka. Aha. Maana tazama giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Utukufu utaonekana juu yako. Wewe unachotakiwa kuomba Mungu, niwe na kitu ambacho watu watakiona. Niwe na ujuzi watu watakaoona. Niwe na mradi ambao watu watauona. Niwe na biashara ambayo watu wataiona.
I receive.
Aha. Na mataifa wataijia. Utawafuata, watakuja. Mataifa wataijia nuru yako na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Wangapi wameelewa?